Karibu sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV na ni Kaka Benja TV Online, na leo hii tuko na mwinjilisti Fiston Acumbo kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili na niko naye kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Habari gani Fiston Acumbo?
Salama baba, usalama upo?
Usalama upo, habari za huko?
Hatuko salama kabisa, tunamshukuru Mungu, tuko bien.
Ah, poa poa. Napenda tu nikuulizie kuhusiana na career yako ya muziki wa Injili. Umeanza lini? Umeanzia wapi hadi sasa hivi uko wapi zaidi sana?
Mi kusema kama mie
Mhm.
ni Mkongomani.
Mhm.
Mziki yangu nilianzaka ku Tanzania mukempe ya Nyarugusu,
Mhm.
njo nilianzaka siku ya kwanza mi kwenda kukwaya kuimba kwaya
Ndio.
ilikuwa ane 2012.
Mhm.
Njo mi nitokaka kwetu kunyumba nikaenda nikaanza kwaya kuimba kwaya.
Mhm. Oh, 2012. Sasa hiyo 2012 kweli ulijifunza nini zaidi sana kwenye kwaya na kitu gani ambacho kilikusukuma sana uende imba kwaya tofauti na muziki mengine zaidi sana?
Unajua familia zetu, mimi kama familia yangu ni familia yenyewe nakulia kwenye misingi ya Kikristo, so nilelewa kwa misingi ya Kikristo sana, ndio maana siwezi enda kwingine muziki.
Mhm.
Unajua sisi ni watoto wenye tulilelewa
Ndio.
maisha ya Kikristo.
Yaani unataka kumaanisha baba na mama ndo walikufanya uanze imba kwaya au vipi?
Baba na mama si ndo wanabebaga mtoto,
Ndio.
so mtoto anafataka kile kenye papa na mama yake wako nafanya.
Mhm. Na sasa hivi Fisto.
Nikaanza kwenda
Mhm.
yes,
Ya. Ungemalizia unapenda kuongea nini zaidi sana?
niko napenda kusema mtoto anafataka kile kenye pa mama na papa wanafanya. So mama na papa walilelewa kule kanisa, na mimi nikafurahiwa watoto wenzangu wako naimba,
Ndio. Mm.
na mimi nikafurahiwa nijiunge nabo, njo nikajiungaka,
Mhm. Oh.
nikaanzaka na mimi kuimba kwaya.
Mhm. Na kipindi hicho nani ndo alikuwa kondakta wenu kabisa zaidi sana?
Kipindi hicho nilikutaka mwinjilisti wa Mungu mwenyewe ako anaitwa Pokele George.
Mhm.
Pokele George, nilikutaka pale akaniforme mpaka hivi tukafanya hiyo yote miaka mpaka leo tuko naye tunafanya kazi ya Mungu vile.
Ndio. Mhm. Ah, okay, Fisto. Na niliona umetoa mziki wako, ulitoaga mziki yako siku hizi. Na vipi kabisa, kwa nini ulianza toa music peke yako sio na kwaya tena?
Unajua kuna kuko ile miziki personnel na kuko ile miziki ya kwaya.
Mhm. Ndio.
Kuko mtu unaweza piga muziki personnel
Mhm.
unaimbia batu au unatukuza utukufu wa Mungu,
Ndio.
na kwaya pia inatukuza utukufu wa Mungu. Kwa kusema mi kupiga muziki personnel sio kusema mi na kwaya tuko pamoja, tuko pamoja sana.
Mhm.
Me nilifanya vile juu utukufu wa Mungu endelee kusonga mbele.
Mhm. Na pia kwa nini yani lini uliachia mziki wako na mziki wako unaitwaje sasa hivi na YouTube channel yako inaitwaje?
YouTube channel yangu inaitwa Emblems of God, les emblèmes de Dieu en français.
Mhm. Mhm.
Wimbo wangu unaitwa Subira, utafute tu Fiston Acumbo utaona
Subira nini?
Subira ya vuta heri.
Ah, Subira ya vuta heri. Na kwa nini ulichagua jina la mziki yako uitwe Subira inavuta heri? Kwa nini zaidi sana?
Unajua ziko changamoto sana zinatokea maisha
Mhm.
zenye zinashindaka banduku wetu wa mingi kushindwa hata kuvumilia,
Mm.
mpaka wengine wanaenda huko mbali na mbali huko, banashindwa kujua kwamba Mungu wako yeko mwenyewe anafanyaka kila kitu,
Mhm.
mwenyewe anakuwa anajibu maombi ya batu.
Walisemaga ukubwa haufahamu, umri ni ujuzi.
Ndio.
Njoo nikapenda kufanya ile chanson ili
He mgunga we, nisaidie mwenzio.
Ndio.
niwaambie kwamba mvumilivu hula mbivu,
Akasema toa shida, tatizo langu mimi sijazaa. Panguza machozi ya chakulia, hivi sasa umefika.
subira yavuta heri, subiri yako inakuja tu.
Ndio.
Mara matunguli mauzauza, usile hiki usile kile chakula.
Na kwa sasa hivi naona mziki wako unaendelea kufanya vizuri sana na kabisa umeshakuwa na miezi kadhaa kwenye mtandao wa YouTube.
Mbona wengine wanachukua mimba na chakula chote wanakitumia. Nikajikongoja, nikakubali masharti ya mgunga.
Hatujui kama unatayarisha kuachia nyimbo nyingine au vipi, kwa sababu hii ngoma kabisa kweli imepokelewa vizuri sana na watu wengi wanapenda tena kusikia kwenye masikio yao Fiston Acumbo.
Miaka miwili mbele mitatu, sioni majibu. Hey, oh, nilisahau.
Wewe unasemaje kuhusiana na kitu kama hicho?
Kusema ukweli mimi nimeandaa, kuna kazi takriban 4 nimeandaa, bado ni audio, nataka nizifanyie video
Ndio? Ndio?
ili zitupwe YouTube watu wazione, na tuzidi kuendeleza injili ya Bwana mbele popote pale duniani.
Wow, vizuri sana. Na unaweza mwambia kondakta wako nini zaidi sana kumshukuru kwenye mjengo wa Kaka Benja TV? Amekufunza nini na umeelewa nini zaidi sana?
Kondakta wangu namshukuru sana kwa sababu aliniweka chini, akanionyesha ni hivi ni hivi ni hivi, akanifunza gita.
Ndio.
Nikaja kukutana na walimu wengi, hususan Remi Lunga yumo, Remi Lunga yumo, naye akaniweka chini akanifunda.
Ndio. Wow, utawaambia nini zaidi sana?
Na Mungu pia ni kusema tu nawashukuru sana. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwapa, yani Mungu azidi kuwapa chochote kile wakiombacho kwa Mungu.
Na utaweza waambia watu nini zaidi sana ambao wenyewe wanakufuatilia kwenye mjengo wa Kaka Benja TV?
Mimi nawaambia tu wazidi kunifuatilia, vitu vizuri havitaki uharaka, kazi huwa inatengenezwa. Kazi huwa inatengenezwa kwa Mungu yuko hivyo. Mungu aliyetusimamishaga sisi njoo atatenda leo. Wazidi kunifuatilia ili kupata vitu vizuri kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen. Na Fiston Acumbo. Fiston Acumbo, toa salamu kwa watu watano ambao wapendao zaidi sana kwenye mjengo wa Kaka Benja TV.
Mimi natoa salamu kabisa. Salamu zangu za kwanza ziende kwa Remi Lunga. Salamu zangu za pili ziende kwa Pokele George. Salamu zangu za tatu ziende kwa Etienne Fwanga, ni msanii wa gospel pia. Salamu zangu za nne ziende kwa baba yangu.
Wow.
Baba yangu mzazi Mzee Kabika. Na salamu zangu za tano ziende kwa JP na Guillaume Lukanda.
Asante sana, asante sana. Na utawaambia watu nini kuhusiana na Kaka Benja TV?
Mimi nitawaambia watu tu tuzidi kuifuatilia Kaka Benja TV ili kupata vitu vilivyo hai, vitu vizuri.
Okay. Tuachie basi kionjo cha nyimbo yako tu ambayo ulitoa siku ile ishakuwa na uvumilivu ula mbivu. Tuachie tu kionjo twende na burudika na kionjo live.
Haya. Walisemaga ukubwa ufahamu, umri ni ujuzi. E mgunga wewe, nisaidie mwenzio. Akasema toa shida, tatizo langu misi ya zala, panguza machozi wacha kulia, hivi sasa umefika. Mara matunguli mauzauza, usile hiki usile kile chakula, mara wengine wanachukua mimba na chakula chote wanakitumia. Nikajikongoja, nikakubali masharti ya mgunga, miaka miwili mbele mitatu, sioni majibu. Nilisahau hazifeliki ahadi za Mungu, hata kama zikichelewa, jua kuna sababu maalumu, na sababu maalum, sababu maalumu Acumbo, subira ya muda.
Tafuta heri. Oh my God. Oh, vizuri sana, vizuri sana Fiston Acumbo. Ni Ni kazi nzuri sana ambayo inapatikana kwenye YouTube ya Fiston Acumbo sasa hivi. Ni mwanamuziki wa Injili ambaye anafanya vizuri sana. Bado angana na nyimbo moja, lakini ametuambia eti nyimbo nne zinakuja kabisa. Subira ya vuta heri kabisa, subira ya vuta heri. Na hii ni Kaka Benja TV, usikose kusubscribe na kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kufuatilia taarifa zetu na update mbalimbali. Hii ni Kaka Benja TV. Ciao ciao.
Walisemaga ukubwa